Ala Muhammad wa ala al Muhammad. Leo tunazungumza tena maafa na balaa litakalokuta watu wenye kufanya amali ya kaumu Luti. Moja katika hasara kubwa atakayopata anapokufa mtu wa kaumu Luti, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala humbadilisha sura, anabadilishwa sura, atakuwa na sura ya mbwa au atakuwa na sura ya nguruwe. Hatosimama siku ya Kiyama eti mbele ya Mwenyezi Mungu na sura yake ya kikawaida. Hapana. Watu wengi wanafanya makosa, lakini watasimama kwa sura zao. Lakini mtu mwenye kuliwati au mwenye kuliwatiwa au mwanamke mwenye kuliwatiwa, basi huyu atasimama mbele ya Mwenyezi Mungu na sura ya nguruwe. Wako wengine pia watasimama na sura hizo, lakini pia na watu wanaolawitiwa na watu wanaolawiti, basi nao wao vile vile watasimama mbele ya Allah na sura ya nguruwe. Hili Mwenyezi Mungu atujalie, atusalimishe nalo. Kwa hivyo tuangalie sana, si mwanamke. Na wengi wanafikiria eti anapolawitiwa mwanamke basi huwa sio liwati, ni lawiti vile, na wote adhabu yao ni moja. Tutahadharini, tutahadharini, tutahadharini. Laana ya Mwenyezi Mungu basi itamkuta yule ambaye anafanya amali ya kaumu Luti. Laana ya Mwenyezi Mungu itamkuta yule mtu ambaye anayefanya kaumu Luti. Laana ya Mwenyezi Mungu itampata mtu anayefanya kaumu Luti. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.